Baada ya kuondoka nyumbani kwa mama yake, Shani hakwenda mbali sana kimwili, lakini kiakili alihamia ulimwengu mwingine kabisa. Alikodisha chumba kidogo kando kando ya jiji, kuta za udongo, dirisha dogo na kelele za magari kwa mbali. Lakini chumba kile hakikuwa na matusi, hakukuwa na sauti ya mtu anayemuita msumbufu, wala macho ya kebei. Kwa mara ya kwanza alihisi amani, lakini amani yenye uzito. Usiku wa kwanza akiwa peke yake, aliandika: "Leo nimeamka bila kumwogopa mtu. Nimeamka nikijua hii sauti ninayoisikia kichwani ni yangu, siyo ya mama." Lakini maumivu hayakuwa yameisha. Kila usiku Shani alikumbuka tabasamu bandia la mama yake, sauti ya mume wa mama yake akisema, "Huyu binti ni mzigo, anaona kazi ni cheo." Alijikumbusha kuwa upendo si lazima uje kwa damu, na damu haimaanishi upendo. Alichukua simu na kujiunga na session za therapy za mtandaoni. Alikaa mbele ya laptop yake, miguu ikiwa imekunjwa chini, macho yakiwa hayajui kuangalia wapi. Sauti ya mshauri wake wa kwanza ilisika kwa utulivu. "Shani, sema kwa mara ya kwanza. Je, unaamini unastahili kupendwa?" Shani alikaa kimya. Halafu kwa sauti ya chini, "Sijui. Sipendi hata sauti yangu." Siku zikapita, wiki vikabadilika kuwa miezi. Akatengeneza sanduku la uponyaji. Ndani yake akaweka barua alizojiandikia, chokolati anayojipongeza nayo na karatasi yenye mistari ya ahadi. Sitakubali kudharauliwa tena, nitajifunza kusema hapana, nitapenda nafsi yangu hata kabla ya wengine. Sauti ya mazungumzo ya ndani ya Shani. Niliishi kwa muda mrefu nikitaka kuonekana na mama, nikitaka kusifiwa hata kama ni kwa tone moja. Lakini sasa nataka kuona nafsi yangu. Sitaki tena kutafuta macho ya watu wengine, nataka nijitazame mimi. Siku moja akiwa ameweka miwani yake ya jua ya bei rahisi, alitoka kwenda kutembea ufukweni. Aliwahi kupita hapo akiwa na familia yake zamani, lakini sasa alikuwa peke yake. Aliandika kwenye daftari lake, "Bahari ni kubwa, lakini haina kiburi. Inanikumbusha kwamba mimi pia naweza kuwa huru bila kuwa mkali." Alikutana na dada mmoja mwenye kijina kipekee, Nuru, msichana mcheshi, mnyenyekevu, lakini mwenye jicho la kutambua uchungu wa ndani. Nuru hakumuuliza Shani kazi yake, mshahara wake au familia yake. Alimuuliza tu, "Unafurahi lini?" Shani akacheka kwa uchungu. "Sijui, labda sijawahi kufurahi." Nuru akasema, "Basi tutaanza leo. Leo ni siku yako ya kwanza ya kujifunza kucheka kutoka moyoni." Na hapo ndipo safari ya uponyaji ilibadilika, kutoka kulia peke yake hadi kucheka kwa taratibu, kutoka kujilaumu hadi kujihurumia kwa huruma ya kweli, siyo ya kujionea, bali ya kujikumbatia. Alichukua muda kutembelea vituo vya watoto yatima. Aliwaambia, "Msingojee kuthaminiwa na watu, anzeni kujithamini sasa." Mtoto mmoja alimwambia, "Dada Shani, mbona una macho kama mtu aliyelala sana?" Akatabasamu, "Kwa sababu nimeamka tu leo." Baada ya miezi 3 ya kutafakari, kujiponya na kujifunza kuishi kwa upya, Shani alirudi kazini. Lakini hakuwa yule Shani wa zamani. Alivaa sketi ya zamani ile ile, lakini msimamo ulikuwa mpya. Wale waliokuwa wakimsema waligundua tabasamu lake limekuwa na mipaka. Wale waliokuwa wakimnyonyoshea vidole waliona amejifunza kutoyumbishwa na kelele za nje. Bosi wake aliyewahi kumkejeli alimwambia siku moja, "Shani, hivi uko sawa kweli siku hizi? Wewe umekuwa kimya lakini una nguvu tofauti." Shani alijibu kwa upole, "Ndiyo, nimeamua kusikia sauti yangu kuliko kelele zenu." Sauti ya Shani ya ndani. Nisikupata nakupenda kutoka kwa mama. Sikuwahi kusikia asante nyumbani. Lakini leo nimeamua kusema maneno hayo kwa nafsi yangu. Nakupenda, Shani. Asante kwa kuvumilia. Asante kwa kubaki hai. Siku moja Shani aliandika barua, haikuituma, ila aliweka kwenye sanduku lake la uponyaji. Mama, ulikuwa mkali, uliniumiza, hukuniona, lakini leo siandiki kukulalamikia. Naandika kukuambia nimeamua kuishi bila chuki. Najua ulivunjika moyo na ukatumia nguvu vibaya, Lakini mimi sitaki kuishi kama kivuli cha wewe. Nimechagua upendo, nimechagua utulivu, na zaidi ya yote nimejichagua mimi. Sauti ya mwisho yenye matumaini. Shani hakusubiri watu wabadilike ili apone. Alibadilika mwenyewe ili awe huru. Aliishi sio kama binti wa Shaote, bali kama msichana aliyekataa kurithi sumu ya kihisia. Na ndani ya maumivu yake alipata zawadi kubwa, kujua thamani yake bila kusubiri kuitambuliwa. Baada ya kuponya moyo wake kwa muda, Shani hakuwahi kufikiria mapenzi tena. Alikuwa ameweka neno hilo kwenye kaburi la makosa ya zamani, pale penye alama isemayo usiingilie. Lakini upendo ule wa kweli hupigi hodi, huja kimya kimya wakati mtu ameacha kungoja. Ilianza kama mazoea rahisi. Katika mgahawa wa kawaida karibu na kazini kwake, palikuwa na kijana mmoja mweupe kidogo ya ngozi na ndevu fupi fupi, sura ya utulivu. Jina lake lilikuwa Baraka. Baraka hakuwa mtu wa maneno mengi, alikuwa mtu wa vitendo na heshima. Kila alipomwona Shani akipitia pale kununua kahawa, alisalimia kwa sauti moja. "Shikamoo dada, nimefurahi kukuona tena." Shani hakujibu kwa furaha, moyo wake ulikuwa na ukuta. Lakini siku moja Baraka alimletea kahawa yake bila malipo. "Leo ni zawadi kwa sababu umetabasamu." Shani akajibu kwa tahadhari, "Sipendi zawadi zisizo na sababu, haziniamini." Baraka akasema kwa tabasamu, "Zawadi hii sio kukunasa, ni kukuonyesha kuwa si kila mtu anakutumia." Sauti ya Shani ya ndani: "Nimezoea upendo unaokuja na mtepa. Nimezoea na kupenda ambayo inafuatiwa na masharti. Lakini huyu Baraka halazimishi, hanikimbizi, haniulizi maswali mengi, anaonyesha." Walipokutana tena, Baraka alimwalika Shani kutembea bustani moja ndogo. Walikaa kwenye benchi la mbao lililopakwa rangi ya kijani lililofifia. Baraka akasema, "Nimekuwa nikiangalia macho yako, kuna uzito, lakini bado unatembea kama mtu mwenye nguvu." Shani akasema, "Nimetembea na maumivu kwa miaka mingi, sijui kama bado najua kupenda." Baraka alisema, "Hauna haraka, upendo sio mbio, ni utulivu." Na hapo ndipo kila kitu kilianza kubadilika. Shani alianza kufungua moyo wake taratibu, sio kwa sababu ya mapenzi, bali kwa sababu Baraka hakumlazimisha kufanya hivyo. Alimpeleka kwenye maonyesho ya sanaa, wakacheka pamoja, wakapiga picha za kawaida, lakini za kweli. Baraka alimwambia, "Sijui wewe ulishawahi kuambiwa, lakini sauti yako ina utulivu ambao watu wengi hawana." Shani akamjibu, "Nilizoea kuitwa mwepesi wa akili, nashukuru kusikia tofauti." Kama kawaida ya maisha, jaribu likaja. Siku moja Shani alipokea simu ya mama yake Chaote. "Nimesikia una mchumba, usije kuolewa ukatusahau. Usiwe kama baba yako." Shani alikaa kimya, macho yakiwa na machozi. Alimwambia Baraka kila kitu kuhusu mama yake, maumivu, familia, udhalilishaji wa kihisia. Akaleta swali kwa uoga. "Ukiamua kuondoka baada ya kujua yote haya, sitakulaumu." Baraka alimshika mkono akamwambia, "Shani, sikupenda historia yako, nilipenda wewe. Na sitapenda kwa niaba ya mtu mwingine. Nitapenda kama Baraka, na nitapenda leo, sio kwa masharti." Kwa mara ya kwanza, Shani hakuhisi kama mzigo. Hakuhisi kama zawadi yenye risiti ya malipo. Alijihisia kuwa mtu anayestahili kupendwa kwa sababu yeye ni nani, si kwa sababu ya nini anayetoa. Siku moja, wakiwa kwenye ufukweni ule ule aliwahi kutembea peke yake, Baraka alimwambia, "Nataka ujue, mapenzi si lazima yawe na kulia, si lazima yawe na masharti. Nataka tuwe sehemu ya uponyaji wa kila mmoja, sio miujiza, bali hatua ndogo ndogo." Shani alitazama machoni kwake na kusema, "Naweza kukuamini, lakini nitaanza kujifunza kujiamini mimi kwanza." Walisimama kimya, upepo wa jioni ukivuma, mawimbi yakigonga mwamba. Hapo ndipo Shani aligundua mapenzi haya si ya sinema, ni ya kweli. Yalikuja polepole, hayakuomba milango ifunguliwe kwa nguvu. Yalikaa mlangoni, yalikasubiri kwa heshima. Na kwa mara ya kwanza, Shani aliamua kufungua.
ACLmedia, African Community Life. We are the legacy of Africa. Africa.